J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa kuweza kupata chambuzi za soka. Niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Ramadhan MBWADUKE, habari?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Babu Ali, mimi niko vizuri.
Sawa, mzee wa data bwana, kuelekea dabi. Kuna mjadala hivi sasa ambao unaendelea, Jonathan Sowah atacheza au achezi, lakini japokuwa Jonathan Sowah alipata kadi nyekundu kwenye mechi ya shirikisho ambayo ni ya TFF. Ngao ya Jamii inasimamiwa na bodi ya ligi, lakini sisi hatupo kwenye mjadala huo. Sowah kwenye mechi ya Ngao ya Jamii na Mukwala, nani ana kipaumbele kwa kocha Fadlu Davids kuanza kwenye kikosi chake?
Umeongea vizuri, umekuwa smart. Unajua kwenye kanuni za msimu uliomalizika, kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024 2025 zitakuwa zimeainisha juu ya adhabu.
Kwa data sisi hatupo huko, tuende moja kwa moja kwenye mechi. Jonathan Sowah ndio yupo anacheza kwenye kikosi cha mwalimu Fadlu Davids na yupo pia Mukwala. Tusiende kwenye kanuni sana tukapoteza muda. Yupi ambaye ana kipaumbele? Ni kutoka kwenye hilo mzee wa data, tafadhali sana.
Okay, sawa. Tuchukulie kwamba wote wapo kwa ajili ya mchezo huu wa Ngao ya Jamii, dabi ya Kariakoo. Fadlu Davids mwenyewe ndo atakuwa anajibu bwana, mimi sio kocha kusema nani aanze nani apumzike. Lakini kwa ufupi ninachoamini mimi ni kwamba kati ya maeneo ambayo yanaweza yakawa yanamuumiza kichwa kocha Fadlu Davids kwa namna chanya. Hapo nielewe vizuri. Makocha huwa wanakumbana na matatizo chanya katika upangaji wa kikosi. Matatizo chanya huwa anayapenda, ni matatizo lakini huwa wanayapenda ni pale unapokuwa katika nafasi fulani una mchezaji zaidi ya mmoja, anaweza akaofa kitu kizuri kwa manufaa ya timu. Sasa utata unakuja, yupi aanze yupi asianze? Ni kwamba wote wanakuwa wazuri, halafu wanakupa wakati huo mgumu wa kuamua. Isio wanakupa wakati mgumu kwamba wote vimeo. Hapa sasa ndo matatizo makocha wayapende. Lakini Babu Ali unapokuwa fiti, mimi nipo fiti, tunacheza namba moja, kocha Stanley, kocha matatizo ya namna ndio huwa wanayapenda, kwa sababu wakati mwingine anaweza akachagua kikosi kwa anado, sio? Lakini wakati mwingine kulingana na aina ya mchezo anaenda kucheza, mpinzani anaenda kukutana naye, mwalimu anaweza akaamua kwa kuangalia small small details, vitaarifa vidogodogo juu ya namna wanavyotekeleza mpango kazi wake, yupi aanze kwa mechi husika, yupi awe benchi. Au wakati mwingine anaweza kawatumia wote wawili. Kwa mfano, Steven Desse Mukwala inafahamika yeye cheza yake ni mzuri sana wa kucheza maeneo yote pale mbele. Yaani yeye ni mshambuliaji kinara kwa mfano katika mfumo wa baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini wala usishangae, na ameshathibitisha hivyo, unaweza kumkuta anatekeleza jukumu kama winga wa kulia, unaweza kumkuta anatekeleza jukumu kama winga wa kushoto. Wakati mwingine ana drop deep, anakuja kabisa karibu na kati ya mstari wa uwanja kwenye majukumu ambayo pengine ulizoea kuwaona viungo ndo wakiwa eneo hilo. Lakini Jonathan Sowah yeye mzuri wa kukimbia nyuma ya mabeki. Yeye mzuri anapokutana na mabeki wa kupenda migongano. Yeye kwenye kugongana yuko vizuri. Lakini anajua tu pia kuiona nafasi na kwenda kuitumia. Sasa kwenye hivi vitaarifa vidogo vidogo, ingawa wote hutekeleza majukumu hayo, mmoja anakuwa pengine anafanya kwa uzuri zaidi labda kwenye kudribble mpira, kukimbia nao mpira umbali mrefu kulielekea lango la wapinzani kuliko mwingine. Pengine mwingine mzuri zaidi mipira ya juu, kwa mfano Steven Desse Mukwala, mipira ya kurukaruka ile acrobatic, vichwa, anaonekana yuko mwepesi zaidi kuliko Jonathan Sowah. Kwa kila mmoja ana vitu vyake vya ziada ambavyo kocha Fadlu Davids hivyo vya ziada vidogo vidogo hivyo yeye ndo anavijua zaidi kuliko sisi wengine tunawashuhudia tu katika mechi. Yeye ana training nao, anayewapa majukumu, ana taarifa zaidi. Sasa kama wanatekeleza kwa kiasi kikubwa mambo kwa ufanisi, lazima wamuumize kichwa katika maamuzi yake, lakini kumuumiza kichwa kwa namna chanya. Kumbuka kwenye mechi ya siku ya Simba, kila mara ili mimi nimekuwa nikilizungumza kwamba kwa kiasi kikubwa sio ambayo humpa mwalimu uamuzi juu ya kwenye mechi rasmi nani atekeleze jukumu lipi, kwa sababu mechi ile ya Simba Day kwangu mimi naona ni mechi ya siku ya mtoko, ni exhibition match. Ndio maana hata namna ilivyokuwa wanaiendea iko tofauti na mechi zilizo rasmi. Wachezaji wote 11 wanabadilishwa na ziada.
Hadi jezi zinabadilishwa. Wengine wanacheza kwenye nafasi zisizokuwa zao. Yaani kocha ana experiment, anafanyia majaribio. Mchezaji kama Ladack Chasambi amecheza beki mbili, nafasi ambayo huwa wanacheza kina Kapombe wenyewe nafasi zao. Sasa inaweza ikawa sio kigezo sana, maana katika dakika ya 45 za kipindi cha kwanza Jonathan Sowah alikuwa uwanjani, hakuwa kwenye mchezo mzuri. Kipindi cha pili alikuja kuingia Steven Desse Mukwala dakika 3 tu, maana dakika 48 akafunga bao, ikiwa ni pasi nzuri kwa shambulizi la haraka lililoanzishwa na Abdulrazak Hamza. Alimpasia Rushine De Reuck kama nakumbuka, akapiga pasi ndefu kwa Chasambi, Chasambi akapiga kati, akaunganisha moja kwa moja Steven Desse Mukwala. Lakini ukiwaangalia kwenye msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-25 walifanyaje kwenye jukumu lao la kuweka mpira wavuni? Kwa sababu washambuliaji nao utasema mikimbio, utasema pasi zao nzuri, utasema anajua kulalia mabeki, huwa mara nyingi wanaangaliwa athari wanazoleta moja kwa moja kwenye lango la wapinzani, kwa maana kufunga, kwa assist. Sometimes huwa inaangaliwa hivyo. Sasa akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, Steven Desse Mukwala ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri katika eneo la upachikaji mabao, kwa sababu alicheza mechi 28, dakika 1185, alipiga mashuti 37, 21 on target, akafunga mabao 13, akatoa assist takriban 3, akachangia mabao 16, Steven Desse Mukwala. Lakini Jonathan Sowah naye vipi? Jonathan Sowah alitua nchini katika klabu ya Singida Black Stars kwenye mzunguko wa pili, akacheza mechi 14, dakika 1124, akapiga mashuti 32, 16 on target, akafunga mabao 13. Hana assist, lakini kuna mipira miwili, mabao mawili aliyafunga kwa mikwaju ya penalty, kuna mmoja alikosa penalty. Unaona wote katika kubadilisha nafasi bila kujali mkwaju ni goli ni la penalty au sivyo. Huyu Jonathan Sowah uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni around 41%, kwa sababu kupiga mashuti 32, kufunga mabao 13. Steven Desse Mukwala kupiga mashuti 37 halafu akafunga mabao 13. Goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni around 35%. Sasa wote hawa unagundua wana uwezo wa kuweka mipira wavuni, na ndio maana wamepata nafasi ya kuendelea kwa Mukwala kubaki Simba, lakini Jonathan Sowah kutwaliwa kutoka Singida Black Stars. Sasa Mwalimu Fadlu Davids inategemea kwenye mechi hii kuiendea dhidi ya Yanga atatumia mfumo gani kwenye kucheza, kwa maana formation namaanisha. Kwa mfano kama anatumia 4-2-3-1, maana yake kuna mmoja wapo hapo itabidi atulie kwanza nje, mmoja ndo aanze. Yupi? Yeye anajua vizuri kwa maelezo nilotoka kuyatoa. Lakini anapoamua labda kutumia 4-4-2, yani walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili, anaweza akawatumia wote wawili kwa ajili kuwaletea nafasi nzuri za kuweza kuwadhuru Yanga. Au anaweza kwa mfano akiamua anatumia 3-5-2 inatumia washambuliaji wawili akawatumia wote. Vyovyote itakavyokuwa ni swali ambalo mimi siwezi kulijibu, lakini Fadlu Davids kama kocha ndo anayewafahamu vizuri wachezaji wake, naamini majibu yake pia hayapati kiuwepesi sana, kwa sababu naona kana kwamba wachezaji wote wana vitu vizuri vya kuofa kwa kocha kuelekea mechi hii dhidi ya watani zao wa jadi Yanga.
Nikushukuru sana bwana mzee wa data. Nina imani tutazungumzia masuala ya kanuni siku nyingine bwana mzee wa data.
Shukran jazilan.
Huyu ni mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, amezungumza kile ambacho kilikuwa kiu kwako wewe ukijiuliza kati ya Steven Mukwala, lakini pia tukimwangalia Jonathan Sowah moto wake ambao ameuonyesha, yupi ana kipaumbele kwenye kikosi cha Fadlu Davids? Majibu yake umesikia kile ambacho kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itakuwa ni siku ya kesho pale Benjamin William Mkapa. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyo Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.